Nimeona kupitia vyombo vya habari kuhusu malalamiko ya wagombea kuenguliwa na changamoto nyinginezo zilizojitokeza wakati wa upigaji wa kura na wakati wa matokeo. Sisi kama watendaji mambo ambapo baadhi yetu tulisimamia uchaguzi huo wa serikali za mitaa, tusipuuze malalamiko hayo na tunapaswa kutafakari na kuyafanyia kazi ili changamoto hizo zilizojitokeza katika uchaguzi mkuu zisijitokeze tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ningependa kusisitiza hapa kwamba kumekuwa na changamoto ambazo zimetajwa katika vyombo vya habari na wengine wamejitokeza hadharani. Ninachosema kama viongozi ambao tumeshiriki katika kusimamia uchaguzi, baadhi yetu tusipuuze malalamiko haya, tuyafanyie kazi ili tuondokane pengine kama yapo malalamiko ya kweli tuweze kuondokana nayo katika uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025. Kanuni za utendaji katika utumishi wa umma zinaeleza kinagaubaga mienendo na tabia zinazofaa kwa mtumishi wa umma. Lengo la uwepo wa kanuni hizi pamoja na masuala mengine ni kuhakikisha kuwa watumishi wa umma wanatoa huduma zinazokidhi matarajio ya wapokea huduma ambao ni wananchi. Hivyo, mtumishi wa umma akitoa huduma kwa upendeleo, dharau, dhihaka, chuki, maringo na kejeli, anakuwa amekiuka baadhi ya kanuni hizi. Mtumishi wa umma akienda kinyume na taratibu zilizowekwa, ikiwa ni pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa au kukiuka haki za binadamu, ni tusi kwa kiongozi wa serikali, hivyo hastahili kuonewa huruma.
Umetukumbusha na kusema kwamba tusipuuzie malalamiko yaliyojitokeza katika uchaguzi uliokwisha wa serikali za mitaa, tuyashughulikie, tuyafanyie kazi, lakini pia tutumie fursa hiyo ya yale tuliyoona kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu ujao unazingatia misingi ya maadili, lakini pia haki za binadamu.
Tumia haki yako ya kidemokrasia, chagua viongozi waadilifu na wanaozingatia haki za binadamu kwa maendeleo ya taifa letu.